الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وكذلك جعلناكم أمة وسطا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawapeni kongole na pongezi nyingi kwa kuweza kuhudhuria katika hafla hii adhimu, hafla ambayo imetukutanisha kwa sababu tu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nawapa kongole wazee wote waliotoka mbali na waliotoka karibu, na hasa wale waliotoka Tanzania, Arusha, wazee watu wazima. Na kwa maisha yetu ya sasa hivi tunafahamu kwamba uzee unaambatana na maradhi. Kwa hivyo wengi wakiwa wamebeba dawa zao ndio waweze kusafiri, lakini wakaitikia mwito wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Vile vile bila kuwasahau mashehe wote katika eneo hili la Nakuru, Lake View na nje ya Lake View, mashehe waliotoka Zanzibar, waliotoka Kondoa mkoa wa Dodoma, shekhe waliotoka Arusha na maeneo mengine mbalimbali. Kama ambavyo nawashukuru mashekhe na viongozi katika hauza ya Ahlul Bait alayhimus salam Arusha, na vile vile Khatamul Anbiya ambao wako hapa vile vile wakiitikia mwito wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bila kuwasahau vijana wote waliotoka Arusha Tanzania, waliokuwa hapa, wametoka katika maeneo mbalimbali, na watoto, wazee wa kina mama, na vile vile watoto wa kike, mabinti wote waliohudhuria katika hafla hii. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana kwa kunipa fursa hii, na sisi tukiwa sote ni viongozi wa heshima kwa sababu tumemheshimu Bwana Mtume, tukiwa sisi sote ni wageni wa heshima mbele ya Mwenyezi Mungu katika kumwadhimisha Mtume, na mgeni wa heshima zaidi kuliko wote katika hafla hii ni yeye mwenyewe mwenye hafla yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala
Muhammad wa ali Muhammad. Mtume leo anazaliwa hapa Nakuru katika eneo hili, si jambo dogo. Kama ambavyo inapaswa Mtume azaliwe na aendelee kuzaliwa ila yaumil qiyama. Waislamu Kwa bahati mbaya sana, na hili ni jambo la msingi, kwamba Waislamu duniani kwa bahati mbaya sana kwao mtume amekufa, na wengine wanaendeleza kifo cha mtume, lakini inavyopaswa ni kwamba mtume aendelee kuzaliwa, lakini kwanza azaliwe katika vifua vyetu, azaliwe katika mioyo yetu, azaliwe katika masoko yetu, azaliwe kila siku na kila mahala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja katika ardhi ya Makka, alikuta jamii ya watu wa Makka imekufa, akaleta uhai na maisha ya kibinadamu ya kiutu katika ardhi ya Makka. Kisha risala yake ikapanuka na kuenea mpaka ikatufikia sisi huku Nakuru, ikawafikia watu wa Arusha na watu wengine walioko mafichoni katika ulimwengu huu. Kwa hivyo kuzaliwa kwa mtume kulileta mambo makubwa sana katika ardhi ya Makka na kuondosha mambo ambayo yalikuwa ni ya dhiki katika maisha yao ya kila siku. Nimekuwa nikijiuliza, na kasida mmeisikia, mnataka kukutana na mtume. Swali, lau mtume leo hii akitokea hapa, tuzungumze na nafsi zetu, sisi sote tuna uso wa kumkabili mtume? Tuna uso wa kumtazama bwana mtume ukasema, ya Rasulullah, mimi ndio Shekhe Abdulrazak, nimeitwa shekhe kwa sababu nafanya kazi zako. Mimi ndio ninaitwa mzee Abdalla Bashiri, kiongozi wa wazee, ni mtu mzima, nafanya kazi zako ya Rasulullah. Tuna uso huo? Mtume ambaye sisi hapa Sheikh Shabiri hatuna undugu wa damu na yeye. Yeye katukutanisha hapa. Aliyotukutanisha hapa ni nani? Ni mtume. Huyo mke wako uliokuwa naye na hao watoto umewapata kwa kibali cha nani? Cha mtume. Hizo nguo ulizozivaa, namna tunavyokuona umependeza na umeweka kitu kichwani, kofia, ni kilemba, ni kitambaa, ni kwa sababu ya nani? Ni mafunzo ya nani? Ya mtume. Huyo ambaye hata namna yetu ya kula tumejifunza kutoka kwake. Huyo ambaye unaweza kujifaharisha ukasema hawa ni watoto wangu, wajukuu wangu, lakini haukupata hilo mpaka kuruhusiwa na mtume. Mtume ambaye ukiondoka leo duniani, namna utakavyoandaliwa na lile vazi utakalovalishwa mpaka uwekwe kule ni kwa namna anayotaka yeye. Huyu mtume huyu hafai kuzaliwa kila siku. Hivi maana ya maulid inaweza ikawa ni kusoma tu barazanji, ni kuimba kasida peke yake, ni kula pilau, ni kula biriani, au ni zaidi pia ya hapo? Kwa hiyo hili suala la maulid ya mtume, yoyote anayetaka kufanya ajiandae kumpokea mtume. Kama hujajiandaa kumpokea mtume kwenye moyo wako, maulidi haikuhusu. Unachokifanya ni usanii. Tukitoka hapa sote Tunatakiwa tuwe tumempokea Bwana Mtume baada ya kuzaliwa. Lazima vifua vyetu vimpokee Mtume. Kumpokea Mtume ni kupokea yale aliyokuja nayo. Uhai wa Mtume na maisha yake na kuendelea kuwepo ni nini? Ni kuwepo kwa mafunzo aliyoyafunza Mtume. Sasa huyu Mtume tusije tukaadhimisha kuzaliwa kwake kisha tukiondoka tukamwacha hapa. Tukiondoka tukamwacha hapa Mtume na mahema, kisha haya mahema yakaja kuondolewa, Mtume akabaki hapa. Tunasubiri siku nyingine tena tuweze kuishi na Mtume katika maulidi kama hii. Hiyo si maulidi ya Mtume. Kila mmoja akiondoka hapa apate uhai, apate uhai katika dini yake, apate msisimko mpya katika dini yake. Istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, ya ile da'wa ya Mtume ilete uhai. Maulidi itakuwa ina maana, Mtume atakuwa kweli kazaliwa. Nimependa kusema haya kama utangulizi kwa sababu umma wa Kiislamu leo hii, na mimi hupenda kusema umma wa Waislamu na wala si wa Kiislamu, umma wa Waislamu duniani hauna mwelekeo. Mtume kwao amekufa, Mtume hazaliwi, Mtume haishi na wao, Mtume hayumo na hayupo baina yao, lakini wanaendelea kusherehekea kuzaliwa kwake. Hili ni tatizo kubwa sana. Huyu mtume hatunaye, lakini tunaye tu bado. Pale tulipoambiwa ndio kibla cha Waislamu, wale ambao Mwenyezimungu kawateua waishi pale wanaamini kwamba hatukuambiwa tu tukifanye kile ni kibla, lakini na wao maisha yao yawe ni kibla chetu pia. Jana walikuwa na tabia fulani, leo wana tabia nyingine, wanaishi baina ifrat na tafrit, lakini wanatutaka na sisi tuwatizame ni kibla, maisha yao yawe ni kibla kwetu. Sisi tunachokifuata ni Al-Kaaba, si wao. Lakini ndio maimamu, ndio imamu wa umma wa Kiislamu sasa hivi. Na mkifanya kikao cha kimataifa, yeye hahusiki, hakitambui. Kisa nini? Eti Al-Kaaba iko kwao. Sasa jana ilikuwa kila kitu ni haram, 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 mpaka ukawa ni wimbo, bid'a, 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 mpaka ikawa ni wimbo. Alafu leo ndo tunasema ifrat na tafrit, kuvuka mipaka katika jambo sasa ni kuachilia. Sasa pombe ni halali, ngoma na miziki ni halali, wanawake kujipamba malipstick na nini na kutoka ni halali. Pamekuwa sasa ni ka Marekani kadogo, bado tu wao ni kibla chetu. Hili limenifanya nizungumze leo kuhusu dhana ya moderation katika Uislamu, ukati na kati katika Uislamu, na kwamba Uislamu ni dini ya kati na kati na ni risala ya Mtume ambayo tunatakiwa tuifikishe duniani. Mtume azaliwe sio tu baina ya Waislamu, azaliwe katika taasisi zetu, taasisi za kibinadamu ambazo hata si za Kiislamu, lakini zinazosimamia mambo ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Anayetakiwa kuandaa mazingira ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume kisha Mtume aishi baina yetu ni sisi. Sisi ndio tunawajibika kuandaa mazingira ya Bwana Mtume kuzaliwa. Nikijiuliza mara nyingi, je, sisi tunastahiki kuitwa Waislamu?
Na haki zote za kujidai na Uislamu. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, vivyo hivyo tumekujalieni nyie ni umma bora au umma wa kati na kati. Lakini litakunu shuhadaa ala nnasi, nyie muwe ni kielelezo, ni kipimo, ni sampuli, ni mfano kwa watu. Sasa imma kwa maana nyie ni khairu ummatin ukhrijat linnas, ni bora ya umma uliotolewa kwa watu, kwa hiyo ni umma bora. Au kwa maana ya kwamba ukati na kati unakufanyeni nyie muwe umma bora na muwe ni mashahidi na muwe ni vielelezo kwa wengine. Umma wa Kiislamu, Waislamu pale wanapoishi wao ni kigezo na mfano kwa wanaowazunguka. Ukijiona kwamba we hufai kuwa mfano hata kwa jirani tu, lazima tujiulize kwamba tunastahiki kujiita Waislamu na kujifakharisha na Uislamu. Ikiwa Uislamu ni madhhar, masha Allah, sisi ni Waislamu. Kuvaa kanzu, kuvaa kilemba, kuvaa joho, kuvaa kofia, kutembea na tasbihi, pengine na bakora, suna ya Mtume, haya tunayaweza sana. Kama Uislamu ni huu, masha Allah, sisi Waislamu namba moja. Sasa ubora wa umma wa Kiislamu ni katika kuyafanya mambo kuwa ni ya kati na kati, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wa ali ndivyo alivyofundisha. Na tatizo la dunia ya leo ni kukosa sifa hiyo alwasatia, ule ukati na kati katika mambo yao. Ndio nikasema mfano wa nchi hiyo tunayozungumza, jana walikuwa wanajidai ni Waislamu kuliko Uislamu ulivyokuwa. Yaani Uislamu wao umekwenda mpaka ukazidi Uislamu ulivyokuwa. Inawezekana? Yaani inawezekana mtu akawa muongo kuliko uongo wenyewe, akawa mkweli kuliko ukweli ulivyokuwa. Sasa vipi mtu anaweza kuwa Muislamu kuliko Uislamu ulivyokuwa? Yaani ni mkali kwenye dini kuliko hata Mtume. Haya, nani mwenye uchungu zaidi na hii dini? Wewe au Mtume? Kisha leo walipoamua kuachilia mambo pia wanataka tuwafuate, wameachilia mambo yote. Sasa ukati na kati, Uislamu haukuja kumfunga binadamu. Pendeza, kula vizuri, panda kipando kizuri, lakini ndani ya nidhamu ya Uislamu. Usivuke mipaka. Na haya ndiyo mazazi ya Mtume ambayo yanatakiwa yafikishwe kila mahala. Tunaposoma mlango wa 4 tunasimama heshima kwamba Mtume sasa anazaliwa, eh? Hivi ndivyo anavyozaliwa. Azaliwe kwenye kifua chako, azaliwe upya, maisha yako yawe mapya sasa hivi, kwamba tayari Mtume kishaingia. Kila unapofanya unamuona Mtume, kila unapotizama kunamuona Mtume. Pale unaweza kujifaharisha na Uislamu wako. Sasa sisi ni ummatan wasata, umma wa kati na kati, na ndio utakaotupa ubora, na hatuwezi kupata ubora bila kuwa tumemwandama Bwana Mtume. Yule bwana Michael Hart aliandika kitabu cha watu wenye ushawishi mkubwa duniani, watu 100. Akaandika Mtume ni namba moja. Sababu ya kumweka Mtume kuwa ni namba moja, japo alisema watu wengi watashangaa, ni kwa sababu ya moderation, ukati na kati. Alisema niliyoyaona kwa huyu bwana kwamba hakutizama tu ya akhera na ya kiroho peke yake, bali alitizama ya kidunia vile vile na akayapanga. Kwa hivyo aliweza kubalance. Alwasatia katika maana yake ni al-i'tidal wal-mizan, ni kubalance baina ya kulia na kushoto, ukawa kati katika mambo. Mtume alikuwa hivyo, na hii likampa credit na likampa veto na likampa wisama ya kuwa yeye ni namba moja kwa mujibu wa Michael Hart. Sasa kwa nini halitufanyi sisi tuliobaki tuwe hivyo? Tunayemfuata Bwana Mtume. Hebu tutizame lugha za takwimu leo hii duniani. Mtume katika mafunzo yake ni araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi. Hii aya ndogo, na hakuna aya ndogo na kubwa katika Qur'an, lakini hii aya ndo hivi hivi tu ambavyo tumeihifadhi na kila mmoja amehifadhi. Ikiwa Mtume ametufunza kwamba kukanusha siku ya Kiyama kunaambatana na namna unavyoishi na watu wanyonge katika jamii, fadhalika alladhi yad'u alyatima wala yahuddu ala ta'amil miskini, wala hajali wala hatoi hamasa na changamoto katika kuwalisha maskini. Mtume anatakiwa azaliwe duniani ili maskini wapate nafuu. Kama maskini hawezi kupata nafuu, mtume hajazaliwa bado kule kwao. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea kusema mtume anazaliwa alafu jirani yako wanalala njaa, na mtume mwenyewe anasema hawi muumini yoyote yule atakayekaa usiku akalala ameshiba na jirani yake ana njaa, kama alivyosema Sheikh Hassan. Hivi ndivyo mtume anavyotuambia. Sasa dunia inamhitajia mtume kuliko wakati mwingine wowote ule, na tunaishi katika ndoto za dunia, ndoto za mchana, ndoto za alinacha. Leo hii tutizame takwimu. FAO ni shirika lililokuwa chini ya Umoja wa Mataifa linahusu mambo ya nini? Chakula. Na linatufunza kwamba duniani mwaka 2017, miaka mitatu iliyopita, palikuwa na watu wasiokuwa na chakula cha kutosha, watu milioni 811. Milioni 811. Hawa ni karibu bara, baadhi ya mabara ni madogo, sio eh? Karibu bilioni moja. Milioni 811, 2017. Hii ni ripoti ya FAO. Kisha mwaka 2018, mwaka jana, ambao walikuwa hawana chakula cha kutosha ni 820. Wamezidi, wamepungua? Kule 811, mwaka jana 800, wamezidi, wamepungua? Mwaka huu ni milioni 842. Wamezidi, wamepungua? Mwakani watazidi, watapungua? Hiyo ndio safari ya dunia, kwamba tunaelekea katika kuwafanya majority ni maskini na wachache wenye nacho kuendelea kuwa matajiri. Maskini anazidi kuwa maskini zaidi na yule tajiri anaendelea kuwa tajiri zaidi. Lakini nyie wa Tanzania na wa Kenya na wa Uganda na wengine wote mumo katika lile lengo, katika malengo ya Umoja wa Mataifa, Sustainable Development Goals, la kuondosha umaskini, eradication of poverty, kwamba mpaka 2030 tutakuwa tumeondosha au tumepunguza umaskini. Lakini jana mlipokuwa katika Millennium Development Goals, lengo hilo lilikuwepo pia. Kisha bado mnaendelea kupiga makofi, mkifika pale mnasema malengo yetu ni kuondosha umaskini, lakini kila mwaka umaskini unarudi na kuongezeka, haupungui. Swali, tunakwenda wapi? Tumekosea wapi? Na mimi nawaambieni jambo moja la msingi ambalo dunia pengine inaona ni jambo la kawaida sana. Hakuna hatari inayotukabili sisi sote kama uharibifu wa mazingira. Yaani ni hatari ya ajabu ukisoma takwimu. Nalo ni lengo katika malengo. Miaka 15 ya kwanza deadline imekwisha, tuko 15 ya pili bado limo.
Yaani kuharibu mazingira maanake ile nyumba mliopewa na Mungu muishi, mmeanza kuibomoa taratibu. Yaani ile nyumba mliopewa na Mungu muishi, mwingine ameanza kutoa nondo, mwingine anatoa kitasa, mwingine anatoa hivi, hatimaye itakuwaje? Na wanaokataa kusaini mikataba ya kimataifa ya kuhifadhi mazingira ni watu wanaoitwa kuwa wameendelea, ndio hawataki. Na Qur'ani tawazun, wa ambatna min kulli shay'in mawzunin, kwamba katika dunia hii tumeotesha kila kitu kwa kipimo, kwa mizani, hatujaongeza wala hatujapunguza, hatujapunja, tumebalance. Ndio maana ya alwasatia, kubalance, kuweka mambo yakae hayajazidi kulia wala kushoto. Sasa wewe unaanza kuchomoa upande mmoja, kuchomoa huku na kule, haya maisha yatakuwaje baadaye? Tunahatarisha maisha yetu. Sasa dhana ya wasatia inahitajia mazungumzo makubwa sana na marefu. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba tutizame dhana za Kiislamu. Pamoja na haya tuliyoyaona kwamba watu wasiokuwa na chakula cha kutosha mpaka mwaka huu 2019 tumesema ni milioni 842, sio? Mwakani tunatarajia watazidi. Sasa suali, hivi hakuna watu ambao wanakula wakabakiza wakatupa? Hakuna hao? Katika sisi hapa hatumo tunaotupa. Ukanunua mkate mpaka ukaingia ukungu ukautupa, haukuliwa pale nyumbani, kabichi mpaka likatoa harufu, chakula umebakiza kishatiwa mchuzi kaenda kamwagwa. Tumo hapa. Takwimu zinasemaje za FAO? Takwimu za FAO zinasema hivi kwamba duniani kwa mwaka chakula kinachotupwa ambacho kilitarajiwa kiliwe kwa msamiati wa kitaalamu wa Kiislamu israfu ni tani, panazungumziwa tani hapa, ni sawasawa na tani bilioni 1.3. Tani bilioni 1.3. Swali, lau wakipewa hao wanaokosa chakula hakiwatoshi? Hapo mtume kazaliwa au amekufa mtume hapo? Wewe unayetupa chakula nyumbani kwako, mtume yuko hai? Hizi ni takwimu, sio za kwetu. Lugha yetu kwamba israfu ya chakula ni kiasi hicho. Na ajabu ni kwamba nchi za Kiarabu zilizokuwa Mashariki ya Kati na zilizokuwa kaskazini mwa Afrika, huku kwetu juu ya jangwa la Sahara, kina Morocco, Algeria, Tunisia, Misri na hizi nchi za Kiarabu ambazo zinaonekana kwamba ndio nembo ya Waislamu duniani, ndio mtume alitoka kwao. Katika masala ya kilimo, nyingi ziko katika maeneo ambayo kilimo labda ufugaji zaidi, jangwa na vitu kama hivyo. Kuna rasilimali nyingine kama gesi, mafuta na nini. Kwa hiyo kiasi kikubwa sana hao wana import nini? Vyakula. Lakini pamoja na kununua vyakula nje ya nchi yao, subhanallah, 30% ya vyakula vyote ni israfu. 30% ya vyakula vinavyowekwa katika meza wale ni israfu. Haviliwi, vinaishia kwenye mapipa. Mtume kafa kwao, yuko hai. Na si hivyo tu, nafaka peke yake, nafaka, vyakula vya nafaka ni 20% vinapotea. Matunda na mboga mboga 50% vinaoza, vinatupwa. Matunda na mboga mboga katika nchi za Kiarabu. Nyama 16% natupwa. Samaki 20%.
Je, tunaweza kuondosha umaskini kwa namna hii? Hawa ni watu ambao hawataki hata maskini apite pembezoni mwa mlango. Na Afrika chini ya jangwa la Sahara na kusini mwa bara la Asia ndio maeneo ambayo yana asilimia 84.5 ya maskini wote duniani. 84.5. Yaani tumekuwa kusini mpaka tukawa kusini. Hali yetu ndio hiyo. Lakini mtume yuko kwetu. Asia ndio kwao Waislamu, Afrika masha Allah Waislamu. Hali ya mafunzo ya Bwana Mtume iko namna hiyo. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u liyatima wala yahuddu ala. Na Qur'ani ikasema fa amma alyatima fala wa amma saila, usimkemee mwenye kuomba. Yatima usimpeleke mbio mbio. Yule anayeomba hata kama umemwona si mkweli, mpe hata lugha nzuri, alkalimatu at-tayyiba, usimkemee. Sasa Qur'ani inasemaje katika surati Al-Furqan? Walladhina idha anfaqu, Mungu anawasifu na wale ambao wakitoa, lam yusrifu, hawafanyi israf, walam yakturu, wala hawabani wakanyima kabisa. Kana kwamba aya ilikuwa inatosha, lakini Mwenyezi Mungu akasema wakana baina dhalika qawama. Ni principle, ni qaida. Anakuwa huyu anayesifiwa, hao wanaosifiwa wanakuwa kati na kati baina ya israfu na kutotoa kabisa, anakuwa katikati. Kwa hivyo hili neno israfu sio vile tunavyolifahamu sisi, na tumesema moderation ukizungumza katika Uislamu ni maudhui inayohitajia silsila ya mada, lakini tunataka kuzungumza tu nukta hii ndogo. Waislamu wenyewe mafhumu zao ni ndogo kiasi kwamba ukisema tu israfu wanajua ni chakula, tena ukibakiza ukatupa ndo israfu. Hajui hata kula ukashiba kupita kipimo ni israfu, tena mbaya zaidi. Lakini hajui pia kwamba israfu haiko kwenye chakula peke yake, bali maisha yetu yote kwa ujumla tusipojipanga yatakuwa ni maisha ya israfu. Na ili tuelewe dhana ya israfu katika Uislamu na alwasatiya, hii dhana tu peke yake, sikilizeni Mwenyezi Mungu anasemaje. Anasema walladhina idha anfaqu, tumeiona aya katika Surat al-Furqan, lakini aya nyingine inasema innakum, hakika nyie watu wa Luti. Nyote mnafahamu kisa cha watu wa Luti, eh? Latatuna alfahishata au latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa'i, latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa, mnawaendea wanaume kwa matamanio pasina wanawake. Kisha Mungu akaendelea kwa kusema bal antum qaumun musrifun, nyinyi ni watu wenye kufanya israfu, wa israfu nyinyi. Kwa hivyo kumbe kuacha wanawake, mwanaume akaenda kuchukua wanaume wenzake akafanya tendo la kijinsia ni israfu. Kwa hivyo israfu ni misusing ya resource alizokupa Mungu. Mungu kakupa resource hiyo, katafutie watoto, katafutie burudani yako, katafutie na ipeleke mahala pake panapohusika. Hiyo resource unakwenda kuitumia vibaya, umefanya nini? Israfu. Umefanya nini? Resource zote ikiwemo wewe binadamu mwenyewe ni rasilimali. Unapoitumia vibaya inaitwa nini? Israfu.
Kwa hivyo ni israfu leo hii. Katizame watu walioandamana kule Israeli, wanaoandamana Marekani, wanaoandamana katika nchi zetu sizitaji, wanaopigania masala ya nani? Ya ngono za jinsia moja. Niliona ripoti moja ya televisheni ile ya Urusi RT ya maandamano ya wanaopigania ndoa za jinsia moja Israeli. Nendeni mkagugwe mtizame. Mwanaume mtu mzima kavaa nguo ya ndani tu, tena inafanana na ya kike, yuko katikati ya maandamano. Ndugu zangu, israfu kiasi hiki. Na si kwamba wote wanaoandamana ndio shughuli zao. Kuna ambao ndio shughuli zao na kuna wanaowasapoti wameonewa sana hawa, lazima wapewe haki zao. Wako na wao katikati, wanaandamana kwamba tuna haki sisi ya kile tunachokipenda, tuwe huru kufanya tunachokitaka. Ajabu ni kwamba wenzetu wazungu walitengeneza clip fulani imekusanya watu kadhaa wengi. Anasema mimi ni Muislamu na ni gay, mimi ni Muislamu na ni hivi, mimi ni Muislamu na ni. Kisha yule akihojiwa anasema mimi sioni tatizo, Mungu hajakataza, Mungu hii ni haki, ni tatizo la kama tunavyosema mjadala wa nature na nature. Ni nature. Maumbile yangu yako hivi, Mungu mwenyewe kaniumba hivi. Na si kweli. Afya ya akili ina daraja mbalimbali. Kuna maradhi ya afya ya akili mengine. Ndio tunasema hata Waislamu haya mambo mengine mnasema sema hayapo, pia kafanyeni utafiti. Kwa sababu katika kukosa afya ya akili mtu anaweza kukaa hapa akawaambia jamaa wingu linaanguka mimi naona, lakini nyinyi hamuoni. Anasema kuna watu mimi nawaona hapa. Na anaweza kuzungumza mnanifatafata nini? Si nishawaambia. Kisha nyinyi mkitizama mnasema majini bwana. Sasa kuna vitu vingine ambavyo hata wenyewe wazungu miaka kadhaa iliyopita walikuwa wakisema hii ni nature, sio nature. Hawa watu wameishi katika jamii, pengine wametendewa vitendo hivi, pengine wamepitia mazingira fulani, mpaka wakakulia hawaoni ila hicho, na wala hawawezi kuona ladha zaidi ya hicho. Kisha wanasema ni maumbile yake. Sawa, exception ziko katika kila kitu, lakini hiki chama kinaendelea kukua, na tangu kilipokuwa siri sasa kimeanza kuwa dhahiri hata katika nchi zetu. Kwa hivyo Qur'ani inatufunza kwamba kutumia resource hii uliopewa wewe ya kijinsia, ile jinsia yako, kile kiungo chako ulichopewa cha kiume au cha kike, ukikitumia vibaya ni misuse of resource na ni israfu katika Uislamu. Unaingia katika almusrifin ambao ni ikhwanu shayatin. Kuna uwiano mkubwa baina ya israfu na shaitani. Kwa hivyo israfu haiko kwenye chakula tu bwana. Katika maisha yetu yote tuna israfu. Pale tunapozidisha kipimo katika jambo, pale tunapopunja kipimo katika jambo, sisi tutakuwa ni musrifina. Kwa hivyo Qur'ani inatutaka hivyo. Sasa Uislamu kwa mukhtasari, Uislamu ndugu zangu ni mafiga matatu. Uislamu una mafiga mangapi? Uislamu ni akida yetu, Uislamu ni sharia, Uislamu ni akhlaqi. Na tukisema wasatia, ule ukati na kati katika mambo yote hayo kuna ukati na kati yote, katika akida yetu, katika sharia zetu, na katika nini? Katika akhlaqi zetu. Katika akida zetu, awe mtukufu atakavyokuwa mtume, hana daraja ya Mungu. Akishapewa daraja ya Mungu ni alghuluwu. Tayari umefanya israf, tayari hakuna wasatia hapo. Imam Ali ataendelea kuwa ni mtukufu, ana heshima, Na ana manaqibu nyingi sana, lakini bado ni Imamu Ali, bado ni yule aliyosema ana abdun min abidi Muhammad, mimi ni mtumwa tu katika watumwa wa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hivyo kumpa hadhi asiyokuwa nayo, hata kama ni mtume, hata kama ni imamu, ni kinyume, ni alghulu, ni kinyume cha wasatia. La jabra wala tafwidha, hakuna kutenzwa nguvu wala hakuna kuachiliwa. Walakin al-amra, walakinahu al-amru au walakin al-amru baina amrain, lakini jambo lilivyo liko baina ya jabri na tafwidhi, kwamba binadamu hajatenzwa nguvu kwamba anachokifanya ni Mungu, na kama Mungu angekuwa hataki basi asingeweza kufanya, ni majaliwa, wala hajaachiliwa afanye anachotaka anavyotaka. Lakini jambo lilivyo liko baina ya vitu viwili, kuna mambo ya jabri na kuna mambo ya tafwidhi. Kisheria wewe kuna tafwidhi, kisheria wewe fanya, kisheria unaweza ukaamua kuzini au kutokuzini. Mwenyezi Mungu fawwadha ilaika hadha, lakini huwezi kuchagua uwe uzaliwe katika ukoo gani, uzaliwe kabila gani, uzaliwe Mkureish. Ndio yale mambo tuliosema, ukijifakharisha mbele ya watu katika jambo ambalo wala huna jitihada yoyote ni ujinga, kwa sababu haikuwa jitihada yako wewe kuwa mweupe, mwingine ukawa mweusi, kuwa mzuri, kuwa uvutii, wala sio jitihada zako. Sasa unajifaharisha vipi kwa jambo ambalo hukufanya wewe? Kwa hivyo kuna mambo ya kutenzwa nguvu, la jabra wala tafwidha. Uislamu umekuja kuweka mizani baina alfardiya waljamaiya, baina ya individualism ambayo ndio maisha sasa hivi ya binadamu, haki za mtu binafsi na haki za mtu na za jamii kwa ujumla. Haukubezi katika haki za jamii kama ujamaa ukapuuza haki za mtu mmoja mmoja, wala haukubezi katika haki za mtu mmoja mmoja kama ubepari ukapuuza haki za jamii. Lakini al-amra lakinahu amru au lakini al-amra baina amrain, lakini jambo lilivyo ni baina ya haki za mtu binafsi na haki za jamii. Uislamu una balance baina ya wahi na akili. Masala si tu kwamba kasema Mungu, lakini ni ya kiakili pia. Zile revelation knowledge ndiyo, lakini ni knowledge ambayo ina uhalisia. Lau kama patafanyika utafiti, kuna uhalisia baina almithalia walwaqiia. Uislamu uko realistic, lakini kuna mambo ya kinadharia katika Uislamu ukija kuyaleta katika waqi yanatekelezeka, sio tu nadharia zinazohitaji utafiti na utafiti na utafiti. Na ndiyo maana kwamba katika Uislamu haijuzu mwanamke akasema mimi maisha yangu yote sitaki kuolewa, nataka kumtumikia Mungu tu. Inajuzu katika Uislamu? Mwanaume akasema mimi maisha yangu yote sitaki kuoa, nataka kumtumikia Mungu tu. Inajuzu? Na ukiamua kufanya hivyo huchukui muda, tutasikia tu habari zako kama ambavyo tunasikia za wengine, kwa sababu kuna kubalance. Suala ni kwamba wewe uko huru, lakini shahawa zako unazipeleka wapi katika njia sawa sawa? Una balance, unaweka sawa sawa, au unaziachilia tu? Kwa hiyo hiyo inaonyesha qadrul mithalia, yani ile nadharia namna gani haiwezi yani ni nadharia zaidi, kwa sababu aliyesema hivyo tumemuona amekosa subra. La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albasti fataq'uda maluman mahsura.
Usinyime kutoa kabisa. Na ukinyoosha usinyooshe moja kwa moja ukatoa chote, kwa sababu utabaki kujilaumu. Qur'ani inakwambia toa, Uislamu Mtume anakuambia toa, lakini ukitoa bakiza. Na usinyime kutoa moja kwa moja. Hivi mtu akiamua kwamba mimi bwana sasa ni kufunga tu, maisha yangu ni kufunga tu, maisha yangu ni kuswali tu, kwa mtazamo wa Kiislamu mtu huyu ana daraja gani? Bwana Mtume anamtaka mtu sampuli hiyo? Si aya Qur'an, illa liya'buduni. Na ndiyo maana bwana mmoja alipokuja mwanamke akaenda kushtaki kwa Mtume, anamwambia yule mama, anamwambia bwana Mtume, mke wangu bwana huyu, mume wangu bwana huyu hanipi haki kitandani, yeye ni subhanallah subhanallah tu saa zote, yeye ni ibada tu, ukipanda kitandani yeye tasbihi, okay, tasbihi, wakati wa nini tasbihi, yani yuko katika ibada. Mambo haya vipi bwana Mtume? Mtume akamuita bwana yule akamwambia, sisi mitume tunakula siku moja tunafunga nyingine. Sisi mitume tunaoa na tunazaa. Wewe unataka dini gani hii mpya? Kwa hivyo walinafsika alayka wa inna linafsika alayka haqqan, na nafsi yako ina haki pia. Uislamu haukatazi wewe kwenda pwani ukaogelea kwamba mapumziko, haukatazi wewe kwenda katika hoteli fulani mkakaa na familia siku mbili tatu madhali mna uwezo, haukatazi wewe kuvaa vizuri. Kul man harrama zinata Allah allati akhrajahu liibadihi wat-tayyibati min rizq. Tena wewe ndio unatakiwa, kwa sababu unaitwa Abdullah, na Abdullah ni cheo. Kuitwa mja wa Mwenyezi Mungu ni cheo, kwa sababu kweli wewe ni Abdullah. Kwa hivyo kufaa kuitwa Abdullah ni cheo. Kwa nini vile vya Mungu sasa visikufae wewe kabla ya mwingine? Kwa hiyo una haki zaidi, lakini usifanye israfu tu na usinyime watu haki zao tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatufunza kwamba tuyafanye, na Mtume kasema vile vile khairul umuri awsatuha, bora ya mambo yote ni yale ya kati na kati. Usiwe mtu utakayevuka mipaka. Na ndio maana hata ugaidi huo si fikra za Kiislamu, kwa sababu ni kuvuka mipaka, ni kuwa mkali katika dini kuliko dini ilivyokuwa. Wewe ukisoma Qur'ani tu unaona zile aya zinazosema shadidul iqabi tu ndio unaziona. Na hata ukipanda mimbar ni kutishia tu watu moto kila siku. Na hata hutuba yako ni kali tu kwamba una hasira saa zote. Hakuna wakati unacheka, hakuna wakati unashusha sauti, hakuna wakati unawafundisha watu kwamba na yeye pia ni Ghafurur Rahimi, na kwamba Mtume wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hivyo wewe mkali tu, mkali tu katika mimbari mpaka nyumbani kwako. Imefikia mahala watu sampuli hii kwamba eti ni shujaa sana kwenye dini mpaka anaweza kumpiga mkewe makofi hadharani kwa sababu amekosea. Taki upuuzi bwana. Dini ina msimamo sawa sawa. Haya ndio yalotufikisha pabaya. Katika masala hata ya urafiki, Imam Ali anatuambia ahbib habibaka hauman ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wabghid baghidaka hauman ma asa an yakuna habibaka yawman ma, kwamba yule rafiki yako hata kama unampenda mpende kwa kadri, kwa sababu siku moja anaweza kuja kuwa ni adui yako. Basi zile siri zote ambazo ulifunguka ukampa ni silaha sasa, anazigeuza inakuwa silaha. Na unayemchukia kwamba ni anakuchukia hampendani, punguza zile chuki, ziweke za kadri, kwa sababu ule uadui sio ila yaumil qiyama, kuna siku atakuwa rafiki yako wa karibu. Sasa ukiweka chuki namna ile utakuwa umefunga mila. Kwa hiyo ittakhidhu baina dhalika sabila, tafuta njia kati baina ya viwili hivyo. Alafu uzoefu umeonyesha kwamba watu wengi ambao wameishi pamoja wakachukizana, Huwa ni chuki za juu juu tu. Ukweli hawa watu mpaka mtu anamuonyesha mwenzake chuki ana mapenzi na yeye. Hiyo ndio siri ya kisaikolojia. Ndio maana akifa yeye atalia zaidi na anasahau yote, kwa sababu wameishi maisha yote wako pamoja. Kwa hivyo kubalance katika maisha yako kutakusaidia mambo mengi sana. Na haya ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzun. Sasa ulimwengu kwa kumalizia una tatizo kubwa la kutokuwa na balance katika resources tulizokuwa nazo. Na anayeweza kubalance ni sisi, anaweza kuweka mizani akagawa ni sisi. Tumeona kwamba umaskini uliokuwepo duniani ni wa kutengeneza, sio halisi. Umetengenezwa tu na watu. Yaani Mungu ametufanyia ardhi hii inatosha. Inatosha kabisa. Yaani tukiongeza idadi ya binadamu bado inatosha. Lakini mnajua tatizo ni nini? Tatizo ni sunna ya ubepari inayojulikana kwa jina la monopolization. Monopolization ni kujilimbikizia ukasema vyangu vyote hivi, ukaweka mikono namna hii. Kisha yule aliyokuwa pembeni ana kisosi anakula pia unadokoa cha kwake. Lakini ile sinia lako umelitanda swala kwangu, alafu bado unaangalia sambusa iliyokuwa katika kisosi ya mwenzako. Hivi ndivyo dunia ilivyokuwa. Hakuna mgawanyo wa rasilimali sawa sawa. Na waliofanya hivyo nani? Ni sisi binadamu. Lakini ardhi inatosha sana. Wala msidanganywe kwamba msizae kwa sababu ya haitoshi, inatosha. Wewe ukisafiri kwa barabara unaiona imejaa. Ha? Maji unaona hayatoshi haya. Kuna matajiri wakikusanywa kama 50 hivi wanamiliki karibu fedha za bara nzima. Utasemaje hazitoshi? Kuna watu wamewekeza katika silaha kubomoa fedha ambazo zinatosha kuishi sisi maisha kama peponi. Kwa hivyo tatizo la al-ihtikar lina sheria kabisa katika Uislamu, al-ihtikari, kwamba watu wana njaa, wewe umezuia vya kwako, unangojea bei ipande. Haya ndio maisha ya kibepari na ndio uchumi wa kibepari huo. Bei ikipanda unatoa, maana yake njaa izidi, alafu niuze ghali, si ndio maana yake? Maana ihtikari ni kuzuia rasilimali inahitajika, chakula kinahitajika, unakizuia ili watu wapate njaa sana, wakipata njaa sana wanunue ghali. Haya ni utu huo, ni haramu Kiislamu. Taban kuzuia vile vile watoto hamtaki kuwaozesha wa kike ni israfu. Lakini sijasema mumpe kila anayekuja, kwa sababu Mtume kaweka vigezo. Kwa hivyo ihtikari ndio tatizo kubwa, na hili limefanya matatizo yaliyokuwepo duniani. Tizama leo hii takwimu za 2019 zinaonesha kwamba wakimbizi sasa duniani wamezidi, wamekuwa milioni 70.8. Duniani wakimbizi sasa ni milioni 70.8. Ndugu zangu, hao wakimbizi hao asilimia kubwa ni sisi, kutoka Syria, kutoka Iraq, kutoka Libya, kutoka Somalia, kutoka Yemen na maeneo mengine. Ni kina sisi ndio asilimia kubwa ya wakimbizi duniani. La, wakimbizi wengine ni wale wanaokimbilia resources zilizoibiwa, kwamba wale jamaa waliochukua resources zetu katika ukoloni na ukoloni mambo leo tunazifata huko huko, lakini na wao hawataki. Ndio ile sinia la mtu umeliingilia. Kwa hivyo wakimbizi waliokwenda Marekani, wamekwenda Uingereza, wamekwenda Ujerumani, mpaka wameshawishi siasa za nchi zile. Wanakimbilia nini kule? Jibu fupi ni kwamba wanakimbilia resources tu, maisha tu, eh? Ndio kubwa, hakuna zaidi ya hilo. Kisha mabwana wale kule kuna wanaoandamana hawataki wageni, yaani tuacheni tule wenyewe vya kwetu hivi, na wanasahau kwamba wamevichukua huko pia. Walinyosha mikono wakachukua, na wanaendelea, kuna mirija wanaendelea kuvuta. Hilo ndio tatizo la dunia. Sasa katika hawa wakimbizi, na ni jambo linasikitisha, Waislamu ndio wengi na hawatopungua. Takwimu za mwaka jana nilikuwa ni 68 milioni, wanaendelea kuzidi.
Milioni 20 na ni watoto wa miaka chini ya 18 wakimbizi. 37,000 binadamu kwa siku, 37,000 si watu wachache, watu 37,000. Nikikupa 37,000 hapa unaziona hela nyingi kweli, mashaallah, zinatosha nauli. Lakini wakipangwa binadamu ni umma kwa siku, takwimu zinaonesha ndio watu wanaokimbia nchi zao. Wakimbizi si wako wa ndani na wa nje. Yaani ndani ya nchi moja wakimbizi wamekimbia maeneo yao, kama katika Syria kule wamekimbia miji yao, wamekwenda katika miji yenye amani. Hawa wanaitwa wakimbizi wa ndani. Kisha kuna wakimbizi wa nje 37,000 kila siku wanapatikana. Mimi nakuuliza swali, maanake hizi mafahimu zinafinywa mara nyingine. Ukimbizi maana yake ni kukimbia. Unakimbia nini? Unakimbia eneo lako, unakimbia watu unaoishi nao, unaenda kutafuta mahali pengine ambapo pengine utaishi kwa dhiki. Haya, hivi mtu anayekimbia familia yake kwa sababu ya migogoro ndani ya familia, mkimbizi si mkimbizi? Wewe umekimbia kwa sababu ya vita, umekimbia nchi, umekimbia mkoa, umekwenda mkoa mwingine, mkimbizi wa ndani. Haya migogoro ya kifamilia inamfanya mmoja achomoke, akimbie, akaishi maisha yake ya dhiki, lakini bora akimbie. Ni mkimbizi si mkimbizi? Kwa nini hatufanyi utafiti katika haya? Mtu aliyeshindwa kuishi na mkewe ni mizozo kwa sababu ya mke au kwa sababu ya mume, mpaka akamkimbia mwenzake, ni ukimbizi si ukimbizi? Ni ukimbizi huo, kwa sababu ya mizozo. Nayo pia asilimia kubwa tuko sisi ambao talaka zimezidi, na bora hata talaka zingezidi. Kuna wale ambao hatoi talaka na hamtaki mke, yaani hamtaki ni nani wale joka la mdimu hilo, hataki mtu achume ndimu na yeye kula hali. Kwa hivyo haachi mke aolewe na mwingine na yeye kuishi naye haishi naye. Hawa wako wengi sana. Nafikia mahali mpaka unapelekwa mahakamani, Muislamu eti toa talaka, utalipa talaka yangu mahakamani, kisha mpaka ulazimishe ndio unatoa shingo upande, lakini ukiulizwa utaishi naye, simtaki. Haya ndio maisha ya Waislamu wanaoadhimisha kuzaliwa kwa Mtume. Ndugu zangu, najua nimechukua muda mwingi sana, lakini ningependa kuhitimisha tu kwa haraka haraka kwa kusema, narudia, Mtume kuzaliwa ni kuzaliwa kwa mafunzo yake. Sisi sote ni binadamu, tuna makosa na tunaendelea kukosa kila siku, sio maasumina sisi, lakini tuwe wepesi kurudi nyuma. Yaani ukitoka katika maulidi kama hii, hakikisha kwamba Mtume kakunyanyua kidogo daraja. Kuna watu ambao umekwaruzana nao, jaribu kusamehe. Na wewe ambaye umefanyiwa kosa, jaribu kuwa mwepesi wa kupokea. Mwingine haombi msamaha kwa ulimi wake, anaomba msamaha kwa vitendo vyake. Usitaki atamke akuambie nisamehe, yani mpaka adhalilike ndio utasikia raha. Lakini tafsiri vitendo vyake kwamba huyu anataka mahusiano, fungua mlango. Waislamu tunaishi katika dhana sana. Alafu tatizo letu ni kwamba, kwa sababu haya mambo yote hayawezi kufanyika kama hatui wamoja. Haya mambo haya ya kimataifa mmeyasikia, ni takwimu chache. Hao ambao wanahusika, sisi wanyonge, sisi Waislamu, kazi yetu kubwa ni nini? Hatuko huko wala hatujali hayo. Si tuko katika bid'a haramu, si Muislamu. Namna mtu anaposwali ananyosha kidole au hanyoshi, anaachia mikono au haachii, anafunga hapa au tumboni au anaachilia. Insha Allah afanye lolote lile, bora asiweke kichwani tu, lakini ni Muislamu, kwa sababu kichwani hamna anayeweka, sio? Sasa sisi tumeshughulishwa hapo sana.
Kisha mtu akigombana na mwenzake anataka wale rafiki zake wote pia wamchukie. Kama hafai ni mtu mbaya, si uache, wataona wenyewe. Mpaka wavalishe miwani wewe ili waone mnavyoona wewe. Kwa hiyo jamii ya Kiislamu imepasuka, hakuna msikiti hauna mgogoro. Kweli si kweli? Msikiti ambao hauna mgogoro, mashaallah. Labda kuna tajiri mmoja alijenga akasema sitaki kamati, sitaki uongozi, wala sitaki sadaka. Ule msikiti hata migogoro itakuwa, lakini chini chini. Watanungunika tu. Ah, mambo mengine bwana, msikiti si ya Mungu bwana. Sasa kama ni ya Mungu, bwana mkiweka kamati ni mizozo. Namalizia kwa kile kisa cha yule aliyokuwa akiiba, tumemaliza inshallah. Basi tu tuko katika maulid. Yeye akiiba vitu msikitini, akiingia usiku anachomoa sana, anaondoka. Kiingia nini, mkeka umeondoka, busati limeondoka. Jamaa mmoja akaamua hii jihadi sasa, acha mimi nilale msikitini. Nimuone huyu jamaa anayekuja usiku nani. Akajificha mahala kalala, jamaa akaja akaingia msikitini. Alipoingia akatizama busati akasema hili leo nalichukua. Lakini akaanza slogan yake. Sema almalu malullah, mali hizi ni mali za Mungu. Wal masjidu baitullah, na msikiti ni nyumba ya Mungu. Wa ana abdullah, na mimi ni mja wa Mungu. Akaanza kukusanya lile busati. Yule bwana akampachika rungu ya kichwa akasema wa hadha salilullah, na hili rungu pia ni rungu la Mungu hili. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad.